Wewe dogo vipi? Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Vipi mwanangu, unatembea kwenye mazingira ya watu mwanangu namna gani?
Kwa nini?
Kwa nini wewe una tano hapo? Ah, sio tano hiyo bana. Hebu toa 5,000 hapo. Hebu toa 5,000 hapo.
Umefanya kazi gani?
Wewe hebu toa, unazingua au? Toa 5,000 hiyo. Ni namna gani? Mnamiliki. Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Anazingua. Anazingua. Peleka. Peleka.
Twende.
Maliza kama
Tulia.
Kimoja tu sijaja kuangalia mwanangu. Kweli ndo kukame kiasi hiki? Lakini huko angalau ananitiatia moyo.
Toa faster faster.
Askari wangu ana mali huyu.
Unatoa utoi?
Stoi.
Kwanza mtoto wa nani mzembe mzembe wewe?
Wacheza na mtoto wa askari.
Askari gani huyo wewe?
Askari
Acha kutuzingua, toa.
Huko ananitia moyo ila huko. Hapa kuna haja ya kumwomba Mungu, swali ya kawaida. Mwezi wa pili ni mwezi wa mvua kunyesha mfululizo, lakini ni hali sio yenyewe kabisa hii. Hii sio yenyewe kabisa. Mwezi wa pili kukaa mengi. Hapa kuna haja ya kumwomba Mungu. Katika jina la Yesu.
Unatoa utoi?
Hamsini natoa. Natoa.
Fanya haraka. Maliza.
Askari wangu ana mali huyu.
Natoa msiniue.
Ah, kumbe na hela kiasi hicho. Ah, kudadeki.
Shamba tu.
Faster faster.
Na simu na simu natoa.
Fanya haraka.
Msiniue.
Hapo mama. Haya, potea mama.
Ah, pita haraka.
Potea.
Ah, vipi mwanangu?
Mali hizi hapo mwanangu.
Ah, mwanangu tusipoteze muda hapo mwanangu, sio?
Toni. Eh, tuangalie mazingira mengine.
Twende tutaangalia mbele ya safari ndio huu huu. Haina noma.
Twende huku, twende hivi.
Ah, hapo mwanangu. Hivi mwanangu, sio?
Ah, huku hapana bwana. Twende hivi mwanangu.
Hakuna noma.
Eh.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama Bwana, umetuumba kwa mfano wako na sura yako. Haikutosha Bwana, ukatusamehe pale msalabani, ukatupa ondoleo la dhambi. Litukuzwe jina lako Jehova. Tazama haya ni mazao ambayo Bwana tumelima. Kwa jina lako takatifu umesema utanyeshea mvua na mazao yatamea vizuri Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana tuchunguze Mungu, tuchunguze Jehova, ikiwa iko sababu yoyote inayoleta majuto ndani ya mioyo yetu, inayoleta majuto ndani ya kijiji hiki, inayoleta majuto ndani ya ardhi hii, katika jina la Yesu Baba tuchunguze, katika jina lako takatifu. Tembea Mungu mwenye nguvu, tembea jemedari, achilia mvua Bwana, katika jina la Yesu. Mvua ikanyeshe, ardhi ikaloe, mazao yakaongezeke, yakamee, katika jina la Yesu Kristo, tukapate mazao ya kutosha katika jina la Yesu. Wingu la neema Bwana, wingu la rehema Jehova, lifunike kijiji hiki
Kila mtu ana chake mwanangu, sio?
Sasa mwanangu mshiko huo. Eh, mwanangu we, hela hizi mwanangu.
Zilikuwa kilo mwanangu, sio?
Ai, ilikuwa kilo. Usije ukaniibia wewe.
Kilo haiwezekani.
Mimi nakufahamu wewe mjanja sana kwenye hela mwanangu.
Ah, sisi mbona wote ni kitu kimoja mwanangu, au mwili tu.
Ah, wewe. Jua wewe.
mpaka amesababisha kupata
Mwanangu.
Fresh.
laana hii ya mvua kutokunyesha. Maovu hayo Bwana ukaturehemu kwa jina la Yesu.
Ndio
Warehemu vijana wa mitaa hii Jehova, warehemu wamama wa mitaa hii Jehova, warehemu wa baba wa mitaa hii Jehova, katika jina lako takatifu.
Mwanangu.
Tembea Bwana katikati ya vijana, ukawarehemu Bwana, rehemu Jehova vijana. Rosha kantaraboshe laifa laila kaseremo kalibo shantara kapoye raisantaya morokapa yejeberiboza raitampake raiverere serimo kateshana kapata rovaira basoroko shante kiri papa papa rovere bosenteri waka raisheperi matarabo sekesharabasanta povarabaserima no kanteri kasharabazete meiverere kasara kashente daribo shentika parase, katika jina lako takatifu. Asante Mungu wa neema, asante Jehova Mungu, nakutukuza Bwana majeshi.
Asante mfalme wa amani, asante jemedari. Amen. Nyinyi akina nani?
Kwa kweli sisi mtumishi, sisi tunakaba watu, yaani kiufupi sisi ni majambazi.
Na niwasaidie nini?
Kwa kweli mtumishi, wakati tunapita pita hapo tumesikia ukiomba hapa, ndio maana tukaguswa, tukasema tuje tutubu.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Mungu aliwaumba kwa mfano wake na sura yake. Hata mlipopotea katika dhambi, aliwafia msalabani. Alinifia msalabani mimi, aliwafia msalabani nyinyi. Kwa alimfia msalabani mwana wa Adamu yeyote yule. Kwa ni haki yenu kuokoka. Wokovu ni bure. Basi mtanifuatisha maneno haya. Toeni kwanza vitambaa hivyo. Na hiki ni kinini? Ni nini hiki?
Hicho mtumishi ni kisu tulikuwa tunaulia watu.
Kweli Mungu awarehemu. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, Mungu atawasafisha. Mtakuwa nyeupe kama theluji. Sawa. Baba, tazama Jehova, mbele yako Jehova wako vijana wawili ambao Mungu umewajua tangia mbali. Wewe Bwana umewajua tangu tumboni mwa mama zao. Tazama Jehova, wameyasalimisha maisha yao kwako. Na wewe ni Mungu wa rehema Jehova, ukawarehemu dhambi zao, ukawaponye Bwana katika jina la Yesu, sasa na mioyo yao ilivyokiri Bwana, ukawarehemu, ukawaponye kwa jina lako takatifu. Fuatisheni sala hii kwa ufupi. Mtanifuatisha. Semeni, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu Katika kitabu cha uzima.
Mtatulia, mtakuwa mnasema asante Yesu, nikiwa naombea maombi ya baraka. Baba, katika jina la Yesu, Jehova, tazama ni vijana hawa ambao Mungu umeona tokea mbali. Kwa jina lako takatifu Baba, ukawaponye mioyo yao, ukageuze mioyo yao Jehova, ikuelekee wewe Mungu wa Israeli, ikuelekee wewe Jehova. Mioyo ya uharibifu naikemea sasa, naifisha kwa jina la Yesu Kristo. Wakawe watu wapya sasa katika ufalme wako, wakitenda kazi zako Jehova, pamoja na watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Na weka mikononi mwako Jehova, adui asipate nafasi katikati ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Basi mtaenda kanisa lolote ambalo mkisikia habari za Yesu zinahubiriwa, mtaenda hapo, mtaendelea kumtumikia Mungu. Mimi na kaa zangu mjini, tawachia namba ya simu kwa mawasiliano zaidi kama kutakuwa kuna.